Karibu tena mtazamaji kwenye mjadala ambao nilikuwa nimekuahidi hapo awali kuhusiana na afya ya akili. Na afya ya akili imekuwa ni donda sugu sana hasa miongoni mwa vijana, na imekuwa pia ni changamoto kubwa sana. Kwa wakati mwingine unapopita barabarani unapata kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kana kwamba wanajiongelesha, na hilo ni suala ambalo limeanza pia kuathiri baadhi ya vijana hasa katika miji mikuu ambapo unapata vijana wanajiongelesha na wengine ni kutokana na mawazo tu ambayo inawakumba kichwani. Tayari wageni wako hapa studioni, ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Violet Kiaria ambaye ni mwanasaikolojia, na upande wa pili mwisho kule kabisa anafahamika kama Esther Aor ambaye ni mwanarika. Karibuni sana ndani ya studio za TV47.
Asante sana Paul.
Asante.
Kwanza kabisa naona umebeba maua Violet, maua ni ya kazi gani?
Ehe. Flowers. Nimebeba haya maua kwa sababu ya zile colors. It has symbolism to it. We are in the month of May, and the month of May is Mental Health Awareness Month. And I wanted to gift you one for you.
Ah, thank you so much.
It has a note on the side, and one for Esther.
Oh, it has a note.
Thank you.
It has a note on the side. The color purple usually symbolizes healing and emotional depth.
Oh, emotional depth.
And for white is usually for peace and more healing.
And more healing.
Yes.
Anakubaliwa kufungua?
Yes, yes. You can open it, actually.
Ah.
You can open it and read.
Acha kwanza atangulie alafu mimi nitafungua baadaye. Esther, hebu fungua yako tuone ina ujumbe upi ambao mwanasaikolojia ametuletea kwenye studio.
Yes.
Karibu sana ndani ya studio za TV47 Violet.
Asante sana, Paul.
Naam. Sasa hivi kuna matatizo ambayo hasa yanawakumba vijana wengi. Mapambano makubwa ambayo vijana wanakumbana nayo sasa hivi ni gani sasa hivi? Gen Z hasa.
Wow. The youths. When you speak about the youths, is majorly 35 and below. Na we are losing a lot of our youths recently. If you go to the media, you're seeing a huge number of mortality equal around the youths. And we could be asking ourselves what is actually happening. So the first question is, what is youth mental health? And youth mental health is basically the emotional well-being, the psychological well-being, the social well-being of us. Na kuna youths wa 10 to 24, na kuna youths wa 25 to 35.
235.
Yes. Na takwimu, allow me to discuss kidogo about the statistics we are having, especially around the hospitals.
Naam.
In every OPD case that we are receiving, 1 out of 4 of the people we receive are battling mental health issues. And 1 out of 7 adolescents are actually also battling mental health issues globally. Na mtu mwingine anaweza uliza haswa mental health issues huanza kwa umri upi haswa? Mental health issues can start as early as even 6, as 7, but sana sana the diagnosis inafanyika when someone is at 18 years old. Na kuna a lot of untreated and untreated conditions that are out there. Juu watu hawajajitokeza kuweza kutreatiwa na the experts when it comes to these mental health issues.
Naam.
Yes.
Kumaanisha wengi hawajitokezi.
Wengi hawajitokezi kabisa, lakini pia unajua mtu anaweza uliza kabla hata tuzungumzie what are some of the challenges, kuna zile exposures tumepitia during our childhood.
Naam.
Ndio maana a lot of youths we are experiencing difficulties right now. Kuna risk factors kama nililelewa in an environment which was very abusive, violence. If I grew up seeing violence, that will cause a mental issue in me. Okay, there's that chemical imbalance in the brain. And also kuna mambo kama if I grew up in a sector where I was bullied, either in school or at home by friends, I will grow up with a certain form of anxiety or isolation with me. Kuna mambo kama pia discrimination, umeenda nchi geni, kuna mambo ulipitia maybe kikazi, ukarudi, you will never be the same because of that discrimination that has happened to you. However, Hatusemi unakaa kwa zile shida na kujihurumia pia. Kuna what we call professional help, na healing starts from a point of where judgment ends.
Oh, judgment ends.
Yeah, where judgment ends. Kwa sababu
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Healing starts from where judgment ends.
Families tend to judge us a lot. As I will speak as a youth as well.
Oh yeah.
They tend to judge a lot when you come to them with an issue of, I am pregnant, I am battling relationship issues. You know, our parents may judge us from how they grew up, but right now we are in a sector where we are a bit modernized at the moment, and we have a lot of exposure and comparison with the media as well.
Oh yeah.
So whenever I'm faced with an issue, I go to a friend, a friend will judge me, maybe according to how they have approached that issue before. Family members will judge me according to how they have undergone that issue and come out of it. Their form of resilience may not be similar to mine, but a professional meets you at a point of need, okay? This is a space where you are allowed to be yourself, and even men come, cry, be vulnerable, and you share your issues with a professional, and they're able to help you, maybe even in planning and decision making generally. It doesn't have to always be you're undergoing a very problematic issue for you to be able to see a psychologist. Yes.
Umetaja swali nzuri sana pale na pia ningependa kumhusisha Esther hasa kuhusiana na kizazi cha sasa. Umesema kwamba other people judge the youth sana sana, family members.
True, true.
Naam, Esther, kwa nini generation ya sasa hivi iko emotionally overwhelmed ikilinganishwa na generation ya awali?
Yes.
Wewe ni Gen Z, what is the problem?
Asante sana kwa swali hilo. First, I would love to read this.
Soma note.
Some wounds are never spoken loud, yet they are still deeply real. May you find gentleness with what you've carried in silence. Happy Mental Health Awareness Month.
Wow.
Psychologist Violet. Thank you.
Wow.
Thank you.
Karibu sana.
So back to your question. What is happening? A lot is happening to us, especially some of us who are students in the universities, but then generally Gen Zs, the youth, we have a lot in mind. As she said,
Fungua roho.
healing huwa inaanza after judgment imeisha. Yeah. So unaweza pata mtu anaogopa kuambia mtu mwingine. Let's say a roommate, because you know the characteristic of or personalities of your friend. So you fear telling, I fear telling Violet because I know Violet akipatana na Paul, story ni mimi.
Atamwambia.
Story ni mimi.
Wewe ndio utakuwa topic.
Yeah, mi ndio nitakuwa topic. Then what we are facing mostly, utapata campus kuna a lot of relationships. So umepitia shida home, maybe hakuna wazazi wanapigana, maybe hakuna school fees, maybe so unaamua acha nipate dem, maybe at least atakuwa ananipea a hug at the end of the day, because a hug is also healing. So unapata una interact na the same person na unamwambia, alafu anakuacha. Akisha kuacha anaenda anaambia marafiki zake, so inakuwa trauma, inakuwa judge, inakuwa it is inakuwa affect.
Inaku affect.
So utabaki sasa, nitaambia nani? After all siwezi ambia mtu mwingine because sasa itakuwa inasambaa. Yeah, na utapata unabaki you are silent. Those are the characteristics. You are silent, you don't want to talk to anybody. Hata mtu anakuuliza swali namwambia tu, but wachana na hiyo swali baadaye.
Achia.
So we are passing through a lot. Unapata watu wengine hawana school fees na exam imefika, hujaregister units, hauwezi fanya exam kama hujaregister units, so unashindwa cha kufanya. Some of them ni genetical, maybe mzazi alikuwa, it is genetical from family to family, so unapata we pia unasuffer, but you don't know. Yeah, but you don't know what is happening. Yeah. So another thing ni Kukosa pesa. Kukosa pesa at this age is really...
Lakini wewe bado ni student, sasa pesa. Unataka pesa mingi ufanyie nini?
Well, I'm a student, yes, but then most of the students tunategemea wazazi. Na utapata wazazi pia hali yao ni mbaya. So unaweza piga simu leo akwambia maybe next week. Next week inafika ashiki simu. And you are fully dependent on the parent.
Stress inaingia. Oh, yeah.
Yeah. Upate mko na kazi ya group work, unafaa kutoa pesa ya printing 100 bob. Na group leader anakuambia usipotoa hiyo pesa tunafuta jina yako, tukifuta jina yako you'll redo the unit next semester. So it's really, really traumatizing. Yeah, there are a lot of things we pass through as Gen Zs.
Violet, kwa wale seme wateja ambao mnawapokea pale ofisini, katika ofisi ambazo mnashughulikia mambo ya mental awareness, wateja wengi ambao mnawapokea sana sana ni wale ambao wameachana katika ndoa ama ni wale umri ya vijana ambao hawako kwa relationship, hawako kwa ndoa, wako hapo katikati, ama ni umri upi hasa ndio ambao mnawapokea kwa wengi?
Yes. Asante sana, Paul. Na it's a very important question because the same youths are the highest of my clients. Okay.
Wale wamemaliza shule ama wenye wako chuo?
Mostly wenye bado wanaendelea na shule na wenye wako kazi, wenye wameanza kazi, let's say 5 months for, yes, the young professions, they are seeking mental health.
The young professional.
And
Wanasema matatizo ni gani young professional?
young professions, most of the things that they're battling, I could say there is relationship issues in the picture.
Oh.
Remember, we are at an age where maybe there is family expectations, you need to introduce someone. Well, maybe umepewa timeline by the end of the year. Then there's pressure actually to just succeed. Na hii pressure, I will talk from the identity perspective where imekuwa diffused with social media.
Oh, social media.
Yes.
Wanasema goal ni kutoka kwa poverty.
Yeah.
Sivyo ndio wanasema.
Yes. And social media has actually, someone sets standards based on the influencer they see on social media.
Goal ni kutoka below.
Oh, yeah.
Let's say I see someone very attractive, I will set the pace of attractiveness or the standards of attractiveness based on that influencer. Then next time I see another one more attractive than them, the standards keep going forward and forward. So pressure is on me to always try meeting those. And identity is something that most of the youths we are struggling with. Identity is something like asking, who am I? Okay, what obligations do I need to meet? Or I feel, why am I behind in life? Why am I left behind? Mambo kama hayo. We tend to look for a sense of belonging. There is a theory we use called Maslow hierarchy of needs, and it's actually within the age group where the youths are trying to find a sense of belonging.
Oh, yeah.
So you find they're here, but they're not, they're very static, like they're not at one place.
Oh.
Okay, they keep moving and moving. And now social media coming in and diffusing the identities that we have, it creates...
Shikilia hapo katika identity.
Sorry.
James kutoka maeneo ya Kericho, mtazamaji anapiga simu, ana swali. James, kama unanipata, hello TV47, swali lako ni gani?
Swali langu,
Naam.
vijana ambao wanasema hakuna ajira,
Eti anasema?
eh? Wanasema hakuna ajira, alafu
Naam.
ya
Alafu punguza sauti ya runinga yako tafadhali. Naam.
Swali langu nauliza vijana wanasema hakuna ajira, na mwenye tena amepata hiyo kazi wanasema mshahara ni kidogo.
Naam. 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 Naam.
Sawa, hiyo ndio swali langu.
Naam, asante sana kwa swali hilo nzuri. Violet.
Asante, asante sana James kwa hilo swali.
Naam.
Na that narrows down to what we call purpose and hopelessness.
Hopelessness.
Yes, that is where ajira pia inaingilia kwa sababu when identity is diffused, also it affects your sense of purpose in life and it creates that sense of hopelessness in you. Okay, so many of our youths tumepoteza ile hamu ya maisha na purpose ambayo tunafaa kuwa nayo kwa sababu unemployment has become rampant as well. There is feeling unseen. It is there.
People are unmotivated. And ajira pia tumejisetia standards. If I see someone flourishing in a certain way in life and they are doing a certain thing, let's say, for example, they have ventured into business ya viatu and they are doing really well, mpaka wako na duka kubwa. Mimi pia nitasema, "Ah, huyu amenunua gari kutokana na kuuza zile viatu," unaona? So pia mimi nitajiwekea ni kama pia kuuza viatu ndio the standard rate ya greatness, you see. So nitaanza ile biashara, alafu ikianguka, unaona, nitaanza kulaumu, "Ah, maybe I'm not good enough." Naanza ku identity again na purpose tena itaanza kushift. Sometimes I tell most of my clients, and especially after they graduate, the youths, I'm one of the people who, like, I graduated almost like 6 years ago, but I'm one person, even my father could tell you, maybe I was looking to venture into employment immediately. And that was not the case. And that issue can cause mental issues, actually mental instability, because you're looking into faster growth. You see, we are living in a world where things are louder, things are faster, and emotional demands are also very high. You know? So kuna ile hamu ya kutaka kufaulu very fast. Na inatokana pia na yale tunaita pressure and performance culture ambayo wazazi pia wametusetia. Okay? Kuna ile in a Kenyan community we've grown knowing, and you can prove me wrong, we've grown knowing like we should not fail. Success should be achieved at a certain age, maybe at a 25. Ama hata failure shouldn't be something that you need to have. And family has set such expectations of you must meet certain obligations for us to be proud of you. You see, that must create a certain sense of perfectionism in you, which causes you to have anxiety, panic attacks, burnouts, and frequent emotional fatigues because you're rushing to meet other people's expectations. For example, hata ukienda shule, universities, watu wamebeba vitabu, wamebeba bags, people are carrying dreams in their heads, but beyond that, there is financial pressures, there is family expectations, there is fear of failure that is in there, beyond the books that you're seeing people carrying. And these are the battles I say, youths, we are struggling silently. Okay?
Naam, shikilia hapo Violet. Naarifiwa kuna mtazamaji mwingine kutoka maeneo ya Kehancha, anafahamika kama Afande General. Naam kaka mtazamaji, swali lako ni gani kutoka maeneo ya Kehancha?
Wangu hapa alikuwa anataka kuchangia mada kidogo, ndio huyu.
Naam.
Hello.
Hello, nakupata vizuri.
Swali langu ni hivi.
Naam. Nakusikiliza. Punguza sauti ya runinga yako tafadhali, alafu ulize swali.
Swali langu ni hivi.
Naam.
Mimi nauliza hao vijana wakiwa university, mental illness inakuanga ni ugonjwa ama inakuwa inherited kutoka from families?
Naam. Naam. Asante sana kwa swali hilo.
Thank you.
Naam, Violet.
Asante sana mtazamaji. And mental health issues, it's a disease, it's an illness.
Ni ugonjwa.
Ni ugonjwa. Okay? Ni ugonjwa na unafaa kupata treatment like any other clinical concern like malaria, diabetes. You're supposed to seek doctor's advice. But many of us are seated in our homes not seeking professional help. And that's why unapata watu wanaangamia. Mental illnesses, nimependa swali lake, where does it come from exactly? I love my friend Esther venye alisema kuna genes, kuna genetics, kuna yale mambo ambayo tumeinherit kutokana kwa wazazi.
Esther.
Let's say for example when we are doing assessment addiction, we look into kuna uncle fulani ana suffer from addiction, okay? Kuna mzazi ambaye pia amebattle addiction issues. It could be opioids, could be alcohol, anything, okay? And that could be inherited because you carry those chromosomes with you, okay? So there's genes, there's childhood trauma, okay? Na nilianza by saying there is, if you're exposed to high risk factors kama violence, Bullying, discrimination, you're susceptible to mental health issues and you should go for an assessment from a psychologist. Kama unajua nyumbani ulipitia hayo maneno, you should go for an assessment in every youth. So childhood experiences, traumatic events, na pia familia, hereditary, could be hereditary, okay? Na pia as time goes by, personalities change pia. We are becoming modernized. Na kuna, as you're growing up, your mind is deforms. Kuna ile tunaita neuroplasticity. As it's doing that, it can also cause a certain form of mental health concern. And that's why I say you should visit a psychologist at least 5 times in 1 year.
5 times in one year.
In 1 year, yes.
Ndio kichwa isiende mteja. Kichwa isiruke. Esther, ulikuwa umesema kwamba wanafunzi wanaathirika sana pale shuleni.
Yeah.
Na je, unadhani kwamba mashule mengi yanafanya vya kutosha katika kuwashughulikia wale wanafunzi ambao wako na mental issues?
Yeah.
Kama shule ambayo unatoka?
Shule ambayo natoka ni KU, Kenyatta University.
Naam.
We have programs for the same. So they create awareness, and then it is the student who will look for them. We have offices for the same issues. So it is the student who will look for the professionals. But then we also encourage students to go to talk to friends who they believe in, and also go to the hospital. We have the hospital in the compound. Apart anyone you believe, hata kama ni parent, there are some good parents, by the way, you can talk to them. And professionals, doctors, psychologists, anyone you can talk to. And also I'd like to respond to the
Hilo swali.
Yeah, ile swali amesema genetical. Also, see ati it is not a must that it is inborn or genetic. Some come from the situation around you, environment around you. Pengine umelelewa tu kwa environment mzuri, haina hizo genes. Tuseme for example me. And then I come here to school, I find the life is too tough. Hakuna chakula, ni kuinama 24/7. So you find it very, very hard. You opt to go to drugs. You see, the trauma is increasing. It's increasing day by day. So you opt to do anything that will make you forget your problems. Sometimes it's environment. You are
Wewe kama mwanafunzi unahisi wazazi wanajali kuhusu hali yako ya mental issue?
Wazazi wangu ama general?
Hata wazazi wako tu ama general.
Wazazi wangu wanajali. Yeah. Wazazi wangu wanajali sana.
Na kwa wale marafiki ambao umezungumza nao?
Hisia ni tofauti. Yeah. Kuna wazazi ambao wanajali, kuna watoto, let's say you are a firstborn. So umekuja huku and then you are a firstborn in a family of 8. So you see the haitakuwa much sana unlike a firstborn in a family of 2. Wazazi hawata focus kwako sana because kuna watoto wadogo wenye wako primary, high school, pengine kuna mwingine anatambaa, alafu kuna wewe firstborn. So it is your responsibility to take care of yourself. Mzazi ana assume hivyo. In a family where mzazi hakuenda shule vizuri, so ni wewe unaenda shule for the first time in higher education.
Naam.
So ni wewe utakuwa responsible for yourself.
Naam.
Yeah.
Shikilia hapo Esther. Naarifiwa kuna mtazamaji mwingine ambaye anapiga simu. Rono kutoka maeneo ya Narok. Hello TV47.
Halo.
Naam, swali lako ni gani kaka?
Sina swali, ni kuchanga na pia kuongeza, nitakuwa na swali moja ambayo swali ni kwamba
Naam. Naam.
vijana wengi wako na yani wanapata hii shida ya kuwa na afya ya akili kwa sababu ya ni nini sasa inabidi ifanyike ndio mambo ya ndio hao vijana waweze kupata nafuu?
Naam.
Naam.
Alafu tena cha jambo lingine nilikuwa nataka kuongezea ni kwamba
Naam.
maybe imekuwa ni shida ya mambo ya kukosa ajira kwa vijana wengi.
Naam.
Na pia mambo ya hii mambo ya betting, kwa sababu vijana wengi wanaweza kutaka hii utajiri wa haraka.
Naam.
Ndio shida kubwa, kwa sababu hii kazi hii mambo ya kutaka pesa mingi, kujiingiza mambo mengi hii ambazo hazifurahishi, kwa sababu vijana wengi wanajipata campus, wanajiingiza mambo ya mambo ya nasema yani uwizi wa katika wasema aje
Betting.
So mambo mengi ambayo vijana wengi wameanza kujiingiza kupitia teknolojia Katika mitandao ya kijamii, mambo ya teknolojia sasa imechangia vijana wengi kukosa heshima na pia kupatikana na ile janga la kupata afya ya kiakili.
Kwenye mitandao ya kijamii. Naam, asante sana Rono kwa mchango huo. Violet, tumesikiliza vizuri Rono kutoka maeneo ya Narok. Sema social media website.
Nimejaribu kumpata. Social media.
Wanting to make it quickly.
Wow. Na kuna swali la kwanza alikuwa ameuliza kuhusu what should be done actually kwa hawa vijana. I think I should start with the challenge of the social media. It has both good sides and bad sides. I was earlier on speaking to a friend today whom I know his story of the suicidal ideation, and he actually commented a part of 90% of us tuko online most of the time.
Yeah.
And it rang a bell like, enyewe hata kazini unapata tu watu kama if I'm not busy, I cannot think of anything else to be creative about. So you find me maybe I'm scrolling on Instagram, I'm scrolling on my TikTok. And one thing is we need to come up with physical hobbies or activities that we need to engage ourselves in. That is one thing that tumelalia kabisa, because we need to come up with healthy digital habits for us to actually flourish when it comes to our mental health. Mambo kama hiking, mambo kama yes, there's visiting a friend, lakini kuna mambo kama can you take a walk with that friend and you talk about issues without actually scrolling on this phone. Enyewe tunatumia simu sana. And we are in the world of today, screen time iko mpaka pale tukienda kulala, we are on screen, and that is not quite healthy. So what's a healthy time with your phone? Like right now we are talking, I can put down my phone and listen to this conversation until it's done. That is healthy. If I was still scrolling and still looking at you, you see there is that separation or a gap. I may not pick details of what you're sharing about. Let's say in class, a teacher is sharing. Give time to that lecture. Okay? Simu itakuja baadaye. Yani, there is something we call time limit. We should allow also the phone to rest. You see the way we recharge our body by sleeping.
Ipumzike kidogo.
Pia simu inahitaji kurecharge.
Naam.
That's why it gets hot.
Kuna mtazamaji mwingine anafahamika kama Emmanuel kutoka maeneo ya Shinyalu. Emmanuel, hello TV47, mchango wako ni upi hapa studioni?
Emmanuel,
Naam.
ningependa kuuliza kama huku mashinani tuko mashambani tunaweza wapata wapi hao watusaidie? Maana sisi tunaumia huku chini na hatuna watu kama hao ambao naona kwa TV.
Naam, asante sana kwa swali hilo Emmanuel.
Yeah. Hello?
Wow.
Naam, alafu? Naam, sijakupata vizuri, unasemaje?
Nilikuwa nataka kuulizia kama unaweza kuwa uko kwa relationship
Naam.
na unajikuta unapenda mtu na moyo wako wote sana,
Naam.
alafu kwa kuta mmekosana kabla ama amekuacha tu emergency.
Naam.
Hello?
Naam. Endelea tu.
Unanipata?
Nakupata, endelea.
Alafu ile hali ya kutaka kumwacha unajikuta umeshindwa kabisa kumwacha. Njia kama hiyo unaweza fanya nini?
Asante sana kwa
Yeah. Yeah.
Naam, asante sana kwa swali hilo nzuri sana ambalo ameuliza pale.
Thank you, thank you.
Violet, kabla sijaelekea kwake Esther.
Asante sana kwa hilo swali. Relationship, as I mentioned before, are some of the top most issues that youths are experiencing. And what is describing is what we call attachment issues or attachment styles, which you also do an assessment. Na haya yote yanatokana kwa childhood experiences. What I mentioned is one of the issues that could be causing mental health gaps, okay? Venye tumekuwa introduced to association by our parents, present dads, present moms, okay? All that influences how we handle our relationships, romantic relationships.
Sasa afanye namna gani yule amekwama pale?
Yule amekwama pale, if the relationship is toxic for you, you can look at unhealthy relationship and a toxic type of a relationship. If a relationship involves even you're not sleeping, you're not eating, your life is not moving, you've lost your job, such kind of issues are what you should seek help from a psychologist to help you mjue angalau ni wapi haswa kuna shida. Myself, I don't take divorce cases. I usually work with clients to see maybe ni wapi shida imetokea so that we can know how issues can be zitatatuliwa, juu labda yule mwingine amekuja na issues zake kutoka nyumbani, wewe umekuja na your own individuality, alafu umekuja pamoja. That is the issue. You deal with your individuality as a wife, you deal with your individuality as a husband, alafu mkuje pamoja as a couple. Yes.
Asante sana kwa kauli hiyo. Esther.
Aliuliza ni wapi anaweza pata matibabu or healing.
Naam.
Na nakaa ako Western. So you can go to the public hospitals, ziko na hao psychologist and professional doctors who can talk to you and advise you properly, and it is free. Yeah. And then ameuliza in case umependa mtu na ye mwenyewe akaamua kuleft.
Naam, emergency.
Emergency. I think there is something called accepting for your purpose of peace. Personally, I choose accept.
Ameshindwa jameni.
Ameshindwa ku accept. So ndio hapo aende kwa psychologist, aongeleshwe, kama anaweza leta the other party waongee, wa settle their issues professionally, then waende nyumbani. But then if you go to a relationship, you also read the energy of your partner. Yeah, you should also read the energy.
Umwelewe vizuri.
Umwelewe vizuri. Anaweza kuwa hapo, yes, but then mentally hayuko hapo.
Ako hapo physically lakini mentally hayuko.
Hayuko. Anasema tu, "Ah, wacha huyu nipate hizi mshahara yake for the next 5 months, nitafute nyumba, then nimwache." So wewe uko hapo blindly, hauoni kama yeye hayuko hapo. So you have to read the energy of the person you are choosing. And also ukuwe mkiongea some deep things, unamuuliza, "What's your aim in the next 5 years? What's your goal?" Uone venye anajibu so that you know, is this person really here? Is this person really going somewhere with this relationship? Yeah, I think I'd advise. But ikifika pale penye imekataa, imekataa, you just have to accept for the sake of peace and your And the mental health.
Ujikubali.
Just accept.
Nina swali kwako Esther kuhusiana na swala ambalo Violet alikuwa ametaja hapo awali, akasema kwamba kuna young people ambao wanaonekana wako worn out. Mbona kijana wa umri wa miaka 20 anaonekana ako worn out jameni, eh? Na ana zaidi ya miaka 50 kuishi duniani.
Ina depend ako worn out kwa sababu gani. If it's a relationship issues, then I don't advocate. I choose to, well, at 20 years you're still young anyway.
Haufai kuchoka.
Haufai kuchoka.
Na una sababu ya kuchoka.
Hauna sababu ya kuchoka. You still have, if Raila pushed up to 70 years, 80 years in fact, who are you to die at 20 years?
Hoja nzuri. Violet, kuhusiana na hilo swali, kisha nitakuwa nawapa, tumebakisha dakika kama 3 hivi.
Okay.
Kuhusiana na hilo swali ambalo nimeuliza pale kwa Esther. Huyu kijana wa 20 years ambaye anaonekana amechoka, anafaa kufanya nini?
Emotional fatigue, burnout, it is something that can hit you due to pressure and performance culture, as I said before.
Na yale mambo ya kuto accept failure, mambo na I must succeed quickly, I must achieve certain goals by a certain age, zile standards ambazo tumeziwekea pia they are causing a lot of pressure towards our side. Alafu unapata pia unaona ni kama muda unayoyoma, Nimejisetia 2 years, but why am I not approaching ile goal ambayo nimejiwekea? So unapata inakupea anxiety, na ndo unapata hii anxiety ndio inakufanya mbe umechoka, hata physically your physique looks like we are in our 50s, yet tuko just in our 20s and 30s, you see. The anxiety has kicked in, the fear of meeting people's expectation when it kicks in pia inacause ile panic. Ukipanic pia your body formation pia inaanza, blood pressure ikipanda, it is straining. So unaona ikistrain pia inafanya mwili
Unaweza kapata ugonjwa wa moyo.
Yes, na zile depression zinaanza kuingia, alafu mwili tu unakuwa umechoka.
Kauli ya mwisho labda ambayo ungependa kuambia vijana kule nje ni nini?
Help is there and mental health is very important, just as much as your physical health is important. And si wakati wa kulaumu wazazi kwa yale yote tuliyoyapitia kama vijana. Help is available if you're willing to change or these issues to stop with you. You can see a professional, either a psychiatrist or a psychologist. Myself, I'm a consultant psychologist with Farm of Psychotherapy and Consultancy, and I'm available hata watu wako mashinani virtually and physically. You can tell me where you are. Sometime I go and I rent an office and I'm able to meet you people there. My number is 0740349800. 0740349800, na tuendelee kuzingatia afya ya akili.
Nawe Esther, ungependa kuambia nini wanarika hasa?
Ningependa kuambia
Naam.
mental health is really important. You should seek help when you feel that you are down. Help is there, as you said. You must protect your mental health because you might be healthy everywhere, but if your mental health is not healthy, then you're not healthy. Yeah. Vijana wengi sahii millennials actually wanashangaa Gen Z wanatafuta pesa lakini si kazi.
Si kazi.
So that is really giving pressure. You want money but you don't want job.
You don't want to work.
Yeah, you don't want to work. You might get that money, but it might really be frustrating again. It is good that you do something that you are comfortable with and you get a contented pay rather than getting a big amount of money and you're very frustrated or depressed. So you should seek help. You should get help from a professional, from a friend or someone you trust. Yeah.
Mtu ambaye atatoa siri yako nje.
Yeah.
Asante sana Esther kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa. Esther Aoro ambaye ni mwanarika na ametoa hoja nzito sana kwa wale vijana ambao wanatazama kule nje, na asante sana Violet Kiari ambaye ni mwanasaikolojia kwa kufika kwenye studio za TV47.
Asante Paul.
Naam, bila shaka mtazamaji, kufikia hapo imekatika dakika 27 baada ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Mimi sina la ziada na tia msumari wa mwisho kwenye mjadala huu na kutakia usiku mwema. Shukrani za dhati.